Bismillahi rahmani rahim. Ya Rabbi ma fil wujudi siwaka rabbun yu'badu, kalla wala maula hunaka falyuqsadu. Ya man lahu anat alwujuhu bi asriha rahban wa kullu alkainati tuwahidu. Anta alilahu alwahidu alhaqu alladhi kullu alqulubi lahu tuqirru wa tashhadu.
Ni bora umkose MC lakini usiwakose hao wanaoimba.
Ya Rasul Allah, kalghaythi dhikruka ya habibi lam yazal yasqi alquluba mahabbatan wa na'ima. Ya sayyida thaqalaini husta makanatan wa maqaman fi an-nufusi 'azima.
Huyo Libya.
Ya man salaktum nahjahu wa sabilahu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya Rabbi salli ala alhabibi Muhammadin waj'alhu shafi'ana bifadlika fi ghadi. Walaqad araftuka mun'iman mutafadila fa idha da'awtuka fastajib li sayyidi. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu tuliohudhuria, natamani kumtaja kila mmoja kwa jina lake na nafasi yake, lakini nami niungane na waliotangulia kwa kuchunga muda. Nyote natambua uwepo wenu, nafasi zenu, hadhi zenu na heshima zenu, na haswa kaka yangu Sheikh Ali Mbwera, lakini pia na DC mwenzangu Sheikh Ramadhani kutoka Kisarawe, ambao wao wamebeba watu wote. Lakini msikiti wa Mtume ilikuwa ni swilatul umma, ni kuunganisha Waislamu ma'alladhina la yadinuna bidiniha, na wale watu ambao si Waislamu.
Hawako tayari tunazo, tutazitafuta
Yani msikiti ukutengeneze, ukupe sura na picha ya namna gani utaishi na asiyekuwa Muislamu. Hayo yote ameyafanya Mtume wetu Muhammad. Sasa leo kufanyika kwa jambo kama hili msikitini, lakini kuswaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sura kama hii tuliyoiona, ni wazi kwamba tuchukue haya mafunzo, na kama alivyosema kaka yangu Sheikh Rashid, kupitia haya magomvi misikitini amegusa mahala ndipo na ndiyo tunauenzi huu mwaka mpya wa Kiislamu kwa kuondoa migogoro na magomvi misikitini. Jamani, misikitini sio mahala pa ugomvi, ni mahala pa kutengeneza uhusiano mzuri kati yetu na Mungu, ni kutengeneza uhusiano mzuri kati yetu sisi kwa sisi, lakini kutengeneza uhusiano mzuri kati yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa utakuta ajabu kubwa, misikitini ndiyo kwenye shida zote. Imamu anaweza akatengeneza utaratibu wa kuleta maendeleo, lakini waumini nao wanafanya mpango wa kumng'oa. Yeye anapanga utaratibu wa maendeleo, waumini wanapanga mpango wa kumng'oa.
Sisi tushachukua kadhaa.
Na hakuna vitu vibaya sana kama vile vijiwe vya kahawa ambavyo viko jirani jirani pembeni mwa msikiti, hatari. Iko siku atatokea tu mtu mmoja, imamu wetu mnamuonaje? Akivaa kanzu mpya tu balaa, atasemwa na kila kitu. Mwisho kabisa tusemeni, nimeshakwambieni zamani, sisi imam jamani hatuna. Ndio maana mimi hata kuswali kwenyewe siku hizi nachelewa. Lakini imamu anapanga utaratibu, jamani, tukimaliza magharibi hapa tutakuwa na darasa la watu wazima, tusome alifu be te tujue, tusome udhu wetu, tujue swala zetu. Waumini wanafanya mpango huyu hatufai. Sasa hayo yote hayakukusudiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini watu wameenda mbali hivi sasa. Kuna uchawi mpya, watu wanarogana kupitia bata, kirogo na kichwa cha bata. Manake imam, si unajua bata hatoi sauti, ndio msingi wake. Sasa hayo yote ya nini jamani? Kwa hivyo.
Mimi ujumbe wangu, kwa kuwa msikiti huu umetayarisha hadhara hii, basi twendeni tukafanye mabadiliko na mapinduzi ya maksudi. Misikiti yetu badala ya kuleta fujo, hebu tuirejeshe katika muweko ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kakusudia misikiti ikae huko, na tuyafanye yaliyokuwa mazuri ili majambo yaweze kukaa sawa sawa, na hapa ndio itakuwa sawa. Sisi tunaonekana kwamba